Kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa, mimi mfano kiwanda wangu mimi na VAT refund. Nina miaka 5 sasa hivi sijapata refund. Kiwanda yangu ya Arusha nimeshaifunga. Kiwanda ya Singida naiendesha kwa shida kweli sasa hivi. Mheshimiwa, la pili, kuna baadhi ya wa viongozi wa serikali wanakuja kwenye maviwanda na nakiri kabisa tuna makasoro mengi sana kwenye viwanda vyetu, lakini badala ya kutuelekeza, badala ya kutusaidia, badala ya kutushauri tufanye vizuri, nia yao ni kupata sifa kwamba wamefunga viwanda, wanafanya kazi, wanafunga kiwanda, hawatushauri tufanye nini. Kuna target yao wanayo ya kupiga faini, wanafuatilia faini lakini hawafuatilii yale matatizo tuliyokuwa nayo. Mheshimiwa, changamoto lake hilo sio hilo tu. Ye kufunga kiwanda kwangu hajui kwamba ameshanijengea shida na benki. Benki alionikopesha ananiambia, kumbe wewe una shida na kiwanda yako, hataki kunikopesha. Labda pengine na soko iliyoko nje ya nchi. Kwenye ile soko mafuta yangu haiwezi kuuzika tena. Hiyo sio mimi mwenyewe mheshimiwa, watu wote karibu wa viwanda wana tatizo ya hizi vitu kama hizi.
Mimi naitwa Silveri Buyaga kutoka kiwanda cha viatu cha Bora. Naomba niongee mambo mawili. Moja, naomba nizungumzie sekta ya ngozi. Sekta ya ngozi iko katika sekta za kipaumbele 4, lakini ina matatizo makubwa sana. Sekta ya ngozi unaanzia kwenye uchinjaji, ufugaji, uchinjaji, ukusanyaji wa ngozi kwenda kwenye tanners. Tanners wana process, halafu sisi final user tunatumia hiyo ngozi. Shida iliyopo Mheshimiwa Rais, sekta hii kwa mtazamo wangu kwenye statute ambayo inasimamia hii sekta inasimamiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini wataalamu wa ngozi waliosomea wako Wizara ya Mifugo. Mimi nilikuwa naona ingerudi kule ambako kuna wataalamu waliobobea. Hilo la kwanza. La pili, baada ya kuingia madarakani, Mheshimiwa Rais ulisukuma kwa nguvu sana kiwanda chetu kirudishe uzalishaji wa viatu. Tumerudisha, tumeingiza technology na machinery kutoka Germany, which is the high quality. Nilizuiwa hapa, nilitaka nikuonyeshe product ambazo zinatengenezwa kuingia na bidhaa hiyo. Lakini pia katika mashine hizo tumeweka mashine za buti za majeshi, viatu vya majeshi. Leo tuna mwaka wa tatu, Mheshimiwa Rais, tumeajiri watu karibu 400. Tunazalisha viatu hivyo. Majeshi yetu bado yanaagiza nje ya nchi. Naongea kwa masikitiko makubwa.
Una pea ngapi za viatu zilizopo sasa hivi?
Sasa hivi tunapea zilizo store karibu 5,000.
Haya.
Lakini sasa tumejaribu kujitanua kwenda nchi jirani, labda tutapata kule. Wanasema this is the sensitive product, tunataka tupate reference kwenu, mmefanya nini? Hatuna reference. Rwanda wametuambia leteni kiwanda kwetu, sisi tutawaandikia mkataba hapa, majeshi yetu yatakuwa yananunua kila mwaka, hata Uganda. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi ni mzalendo wa nchi yangu. Management yangu ilikuwa imeridhia, na Uganda tumepewa karibu mpaka na eneo, lakini nimekuwa kikwazo.
Nilikuwa natafuta kwa sababu level zingine zote nimefika na evidence, barua nyingi nimeandika, no one answers the letters.
Hebu niletee hizo barua hapa baba. Niletee zote tu. Mwache azilete, mwache azilete. Leta tu wewe mwenyewe. Haya.
Ina maelezo mengi Mheshimiwa Rais.
Sawa, nitazisoma. Umeshatoa kopi zako?
Yes.
Hii ni yangu, si ndio? Haya, asante sana.
Nashukuru Mheshimiwa.
Leta na mkono baba. Kwa hiyo unapea 5,000, umeomba majeshi yetu wazinunue, mpaka leo hazijanunuliwa hata moja, zinaagizwa kutoka nje.
Ndio Mheshimiwa.
Na kwenye hiyo kampuni ya Tanneries ukipewa pia na yenyewe ukatengeneza huku Tanneries, ukatengeneza ngozi zako mwenyewe na huku na kiwanda cha bora linakushinda.
Inawezekana Mheshimiwa Rais.
Haya, tumekuelewa. Safi sana. Sasa hii ndio tunataka vichallenge vya namna hii ili vifike kwenye center.
Kalamu yako mheshimiwa, kwa kalamu au kalamu ya waziri, mwekezaji atafanya kazi. Wala si watu wote wanataka fedha ya serikali, lakini wanachotaka ni maamuzi kwa wakati. Tumeshuhudia mheshimiwa unavolia na kulalamika kuhusu urasimu. Bado ni tatizo, urasimu ni tatizo. Hakuna maamuzi ya wakati, yanatuchelewesha. Nashangaa leo mimi niko tayari hata kutoa ushahidi, hata tukiandika barua hawajibu wanaohusika, hata kwa acknowledge tu kusema tumepokea barua yako hawajibu. Ukipiga simu kufuatilia mambo yale wanakuambia mzee, leta nakala. Sasa hii kitu inatisha mheshimiwa, na jambo hili mimi naomba nilisema.
Kwenye sekta yetu ya utalii, Mheshimiwa, sisi tunaisubiri ile blueprint. Tumefurahi sana leo hii kusikia mbele yako kwa kinywa chako kwamba blueprint inatoka ile Julai. Hiyo tunaisubiri. Matatizo yetu kwenye sekta ya utalii yatakuwa yako covered mengi sana. Lingine, Mheshimiwa Rais, watu wangu kwenye sekta ya utalii walinituma tu tukuulize, Mheshimiwa Rais, kwenye miaka mitatu na nusu kuna kitu ambacho labda unataka na sisi tukifanye ili tusonge mbele kama unavyosonga mbele kwenye haya maendeleo tunayoyaona, mabadiliko yote uliyotufanyia katika nchi hii. Maana yake sisi tunaridhika na zile kazi ulizozifanya toka umeingia madarakani na serikali yako, lakini je, wewe mheshimiwa, tumekuridhisha hata angalau kidogo tu kwenye kazi zetu za kukuza uchumi wa nchi hii ili angalau tufarijike tu mheshimiwa? Kwa hiyo hilo ni kubwa. Sisi tunaomba ile blueprint.
Unasema kweli tuanzishe viwanda, lakini mali hazinunuliwi na serikali haitusemei. Mimi nikiuliza humu ndani, Mheshimiwa Rais, umsimamishe hapo waziri wa viwanda na biashara, hakuna mtu anamjua mfanya biashara, labda wale wakubwa kabisa. Sasa kwa nini? Yaani watu wanamlaumu mipango kila siku, hakuna kimbilio. Waziri wa viwanda hajulikani na hana meno. Mheshimiwa Rais, ukishikwa hapa mazingira, ukishikwa huku Jenista Mhagama, ukishikwa huku kila mahala pamegawana. Sasa yeye ni wa kazi gani? Ni vizuri tu ukaondoa hiyo wizara ukaweka waziri wa fedha na viwanda na biashara mara mia. Hapo ndipo utapata mambo yatakayoweza kusema. Hakuna mtu anamjua waziri wa viwanda hapa na biashara. Tunamwona tu ukiwa naye kwenye ziara. Kwa nani ameenda kuzungumza mambo ya biashara, kukuza viwanda, kuwatetea wakiwa na matatizo yao, mpaka utuite rais ndo aje asikilize. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache nakushukuru sana.
Mambo yananoga. Jamani, hamumjui waziri wa viwanda na biashara? Hamumjui? Sasa haya, waziri wa viwanda,
Mheshimiwa Rais,
ujitambulishe wakujue kwanza. Haya, dakika mbili, waziri wa viwanda.
waheshimiwa viongozi na ndugu wafanyabiashara, mimi ndo Joseph George Kakunda, Waziri wa Viwanda na Biashara. Mlisema hamnijui, lakini ninaamini Mheshimiwa Rais, muhimu sio umaarufu binafsi, muhimu ni hatua ambazo tunazichukua kwa ajili ya kuweka mazingira bora ya ufanyaji biashara nchini. Mimi nishirikiana na mawaziri wengine na viongozi wengine wa mikoa, wilaya na kadhalika. Kwa hiyo ndio jambo la muhimu, na naomba tuwe tunawasiliana wala ambao hatufahamiani. Mheshimiwa Rais, nikupongeze wewe serikali yako kwa kupitisha ile blueprint kama walivyosema hapa, wamekiri wafanyabiashara wengi kwamba hiyo itakuwa ni mwarobaini wa matatizo mengi, na kwa sababu tunaanza kuitekeleza mwezi wa 7, naamini mambo yote wanaolalamikia mengi tutakuwa tumeyasolve. Na nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu mbele yako Mheshimiwa, ameteua mawaziri watano kwa ajili ya kuanza mikakati ya awali ya kutengeneza mazingira mazuri ya biashara. Maeneo mawili matatu nipitie. Ndugu yangu mmiliki wa kiwanda cha Bora amezungumzia kwamba kiwanda cha Moshi Leather kihamie Wizara ya Mifugo. Mimi nimwambie tu kiwanda kile kinamilikiwa na kampuni binafsi kwa asilimia 75 na serikali kupitia msajili wa hazina kwa asilimia 25. Kwa hiyo si jambo la kuhamisha. Wizara ya Viwanda na Biashara inasimamia kiwanda kile kwa ajili ya sera ya viwanda, na Wizara ya Mifugo inaendelea kusimamia kiwanda kile kwa ajili ya sera inayoambatana na masuala ya utaalamu wa ngozi na mifugo. Mheshimiwa Rais, kuhusu kiwanda kuwa na jozi 5,000 kiwanda cha Bora za buti za jeshi na kwamba hawajapata soko. Swala hilo hilo nilipokwenda kwenye gereza la Karanga ambao nao wana kiwanda cha kutengeneza viatu ikiwemo buti za jeshi, nao walilalamika kwamba hawana soko hilo la jeshi. Kwa hiyo nataka niwaambie tu kwamba ndugu zangu wote ambao wanatengeneza viwanda vinavyotengeneza viatu vya buti za jeshi, tutakutana na ndugu zetu wa jeshi, hususan idara za ununuzi na maafisa wa jeshi ambao wanajua ubora wa viatu wanavyohitaji jeshini. Kuanzia wiki ijayo tutakutana nao ili tujadiliane kama wana specifications ambazo zinaweza kuridhisha waweze kununua kutoka kwenye hivi viwanda vyetu. La mwisho, Mheshimiwa Rais, ni la kulinda viwanda vya ndani. Tunajitahidi sana, tumekaa na kamati ya fedha kamati ya wataalamu ya kodi, tumeainisha maeneo mbalimbali ambao tukiyatekeleza tutakuwa tumelinda viwanda vya ndani, na mengi atatangaza Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwenye bajeti. Kwa hiyo mimi changamoto ambayo naitoa kwa wenye viwanda ambao tutawalinda, wajiandae kuongeza uzalishaji kwa ajili ya soko la ndani, lakini vile vile waongeze ubora wa bidhaa ambazo wanatengeneza ili Watanzania waridhike kununua. Mheshimiwa Rais, nadhani hayo ndio yanatosha. Mengine yote tumeyachukua kwenye tabu hili, tutafanyia kazi na tutapeana habari. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Subscribe MCL Digital.